Yo, hapa ni Ambrose Gold Jedo, na hapa nipo na George Boy. So kuna situation ambazo tunapenda tu tujue kuhusiana na kijana hapa ambaye yuko mbele yenu. Yeah, nachojua ni kijana ambaye ninaishi hapa Lancaster. Inawezekana anaitwa George Boy, lakini labda kuna lingine ambalo anakuwa analitumia sana, kwa hiyo atajitambulisha mwenyewe mbele yenu. Ya karibu bro.
Yeah, mimi naitwa Juju Boy aka Boss ya Mboka, tajiri asiyopenda kusifiwa ndo mimi.
Mbele ya kamera yupo Tajiri na Diedo, au sio?
Yeah man.
Yeah, yes. Kwa leo nilikuwa na situation ambayo nilikuwa napenda kumuuzia huyu jamaa, maana ndo kipa Lancaster Boys. Wewe hapa ndo kipa tegemezi wa Lancaster Boys.
Yeah. Yeah.
Yeah, najua sasa hivi wanaandaa mechi yenyewe na Scranton.
Yep.
Najua next week au sio?
Yeah.
Next week kuna mechi ambayo wanaandaa tarehe 3.
Kama tarehe 3 hivi ya.
So, ni kitu gani ambacho ungependa kuwaambia mashabiki wa Lancaster Boys au na wale ambao sio mashabiki, au ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia sasa hivi maana mechi bado haijafikia?
Yeah. Yeah, cha kuambia waje kwa wingi. Tunahitaji support yao. Yeah, maana ile support yao inatuwekaga si nguvu ya kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo wakikuja kwa wingi tutawafurahisha pia.
Okay, unafikiria kama ngapi ndio mnaweza mkafunga timu ya
Kwa Scranton ziwe ndogo 5.
5?
Hizo zitakuwa ndogo.
Hiyo timu napiga sana mzee.
Kwa sababu hawa majamaa tushachezaga nao mechi sana za hizi za bure bure hizi. Hawajawahi kutupiga.
Yeah.
Hiyo ni ukweli na hiyo ni historia ipo hivyo. Lakini sasa hii ni ya hela. Sasa imagine ya hela.
Da, mtawachinja kwa.
Mjipange sana bro.
Okay, hivi najua zaidi sana hapa Lancaster mechi ambazo nimesha kuziona ni kipindi cha summer.
Yeah.
Hivi ikifikia kipindi cha baridi huwa mnafanya mazoezi au?
Hapana.
Kwa nini?
Hatufanyi mazoezi kwa sababu baridi, baridi na mazoezi wapi na wapi.
Okay. Kwa hiyo muda,
Kwa kama kukikuwa kwa afadhali tunaenda kufanya mazoezi. Kama hakuna hivyo tunakaa kila mtu kwao.
okay, yani tuseme yani muda kabisa wa mazoezi zaidi sana ni hichi kipindi cha summer tu.
Cha sama hivi tunaanza siku ya 4 hadi siku ya Mungu yani. Tunafanya mazoezi.
Okay. Hivi kapteni wenu nani ambaye anakuwa anasimamia kwenye timu yenu ya Lancaster Boys?
Makapteni wetu ni wawili. Kuna Aikuta Imbwe Akilari aka Baba Fatuma.
Baba Fi.
Sasa huyo ni kapteni wetu na mwingine anaitwa Kopi aka Baba Wilo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Hivi ni mechi gani ambayo huwezi ukaisahau kabisa, no? Ambayo yani tuseme mlienda sehemu au mlipiga au mlipigwa?
Mechi ambayo siwezi kuisahau. Ile ambayo tulichezaga huko kwetu mzee.
Kwani wapi?
Si hapa Lancaster, Pennsylvania mzee. Tulichezaga na jamaa sijui anatoka Ohio sijui wapi kule. Ile ilikuwa ya miayusho sana, dawa nyingi hao jamaa. Haoni mpira mzee. Piga shuti hivi unaona hivi kisha kuwa
Yaani wa jamaa wanatumia uchawi hapo.
Lakini tumejitahidi sana, tulicheza nao hadi tukafika kwenye matuta ile. Sema jamaa ameroga sana mzee. Lakini ndio hivyo, ndio namna ya mpira inavyokuwa.
Yeah.
Lazima mmoja atoke mshindi.
Yeah.
Yeah, ndio ambayo siwezi kuisahau, yani hiyo inanirudiaga sana.
Hivi
Sitamaniki tena ifikie huko tufikie huko, yani mashabiki sio unajua. Wakawa kwa wingi, lakini ndio hivyo mmoja wa mchezo yani kujifunza pia.
okay, hivi ni tuseme like ni kitu gani ambacho ukiwa uwanjani huwa ukipendi kabisa?
Mimi sipendagi mchezaji wangu wa nyuma apige korosi.
Okay. Yaani akipiga kuruhusu huwa anakuwa anakukera sana.
Kwa sababu mimi mule mkianza mnakuwaga watu wawili ambao wanaruhusiwa tu kuongea, kipa na kapteni. Kwa hiyo sipendagi mchezaji nikimwambia kitu mimi ndio nakuona ujue. Wewe kama una mind, usimind, mimi ndio nakuona, mimi nakwambia pale hivi leo. Lakini mimi sipendagi mchezaji uko na true ya kupiga shoot, unapiga korosi, alafu inanyang'anyiwa. Hiyo inanikataga sana, hata nguvu za kudaka zinanyishaga. Mimi na mchezaji ukipata hivi tu wewe fumua tu mzee. Kinaendaga hadi inanipa mimi kipa nguvu ya kusema na mimi hapa lazima ikitolewa kimoja na mimi nitakitoa kwa kweli, na mimi niwape nguvu wao kusema huku nyuma kuna mtu sasa. Sio nielewa. Ya vitu kama hivyo. Wachezaji tulikuwa tunajiangalia kwanza kwa kucheza. Unajua mtu akianza mazoezi, hiyo mazoezi ambayo kwa cheza hapo ndio tunaenda kuionyesha kwenye mechi. Kwa hiyo usipige goli sana, piga kidogo nini shoot. Wewe kidogo pace hivyo.
Okay, najua kila golikipa huwa anajua fulani akiwepo ngoma itakuwa fresh. Au fulani fulani yani wakiwepo lazima mambo yatakuwa fresh. Hivyo kwa timu yenu kuna nani yani kama nani akikosekana unaweza kutamani, kama mfano mimi okay George Boy hayupo, lakini mtu mwingine anaweza kachukua ile nafasi yake na wewe kipa kwa yani unaridhika kabisa, ni una papara.
Cha kwanza timu yetu sasa hivi hakuna mtu ambaye tunamtegemea. Kila mtu ana umuhimu, alafu kila mtu ana play part yake vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tukisema eti kwa sasa hivi hakuna, hata sijui tunamtegemea mtu fulani, hakuna. Yaani hata kama asipocheza na hata nisipodaka mimi, kuna watu wengine wanadaka pia.
Okay, hivi okay, kuna magolikipa wangapi kwenye timu?
Kwenye timu yetu, yeah, tunao watatu.
Watatu.
Yeah, watatu.
George na
Watatu. Mimi hapa George Boy, Kakia Tata, yani hivyo Kakia Tata. Anaitwa hiyo ni jina lake ya kujitapa, anaitwa Kakia Tata, lakini jina lake ni nani?
Kaja. Philip.
Filipo, na mwingine ni Hamisi ama Starboy, ndio anapenda kujiita sana hiyo jina.
Okay.
So ndio makipa ambao wako kwenye timu yetu. Hata mimi nisipodaka, hata wao wakidaka, sasa mimi nawakubali sana na wanafanya mazoezi vizuri.
Perfect.
Kwa hiyo mimi nakuwa nakubali kila mtu kwenye timu yetu.
Yeah. Hivi kocha nani, kocha nani jina lake?
Yeah, fresh. Tuna kocha ila tuna msimamizi.
Okay.
Msimamizi ni Gra nani pale. Jina itakuwa imenitoka kidogo sababu bado sijashikashika jina lake.
Oh, Clema.
Clema.
Okay.
Yes. Asante sana kwa.
Yeah. So, kama jinsi nilivyowaambia mbele ya kamera tuko na George Boy na next week, right?
Ya, kama ni hiyo hapana, yani ni tarehe 3, yani sio ni hiyo next week.
I think so. Yeah, next week.
Yeah, inaweza kuwa.
Next week kuna mechi ambayo wanaiandaa na pia kiukweli, yeah, na mimi watafanya mambo mazuri. Wanasema Lancaster siku hizi wanajitahidi sana.
Yeah. Ah.
Maana sometimes so tutakuwa tunaenda pale tunazunguka tunaangalia wachezaji vile wanajituma. Na jamaa pia anakuwa anajituma sana uwanjani.
Yeah.
Ndio maana nimesema no leo acha kwanza tuje tupiga kama story pamoja na kipa wa Lancaster Boys.
Yeah.
Na labda anaweza kuwa na neno ambalo akawaambia kama vile mashabiki kuwajuza situation ambayo yani mchongo mzima kuhusu mechi ambayo inakuja.
Yeah. Yep.
Kipi ambacho anaweza yani kipi ambacho anakipanga kuhusu mechi ambayo inakuja na.
Yeah, hapo cha kuambia mashabiki wategemee vitu vizuri kwenye siku hiyo hiyo mchezo. Watapata burudani nyingi sana. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi tu kama nilivyosema before. Kuja kutupa nguvu ila tutawafurahisha. Pale hakuna timu ya kutupiga walai. Hakuna yani. Yani tunaangaliaga hii timu kidogo yani tunaangalia, unajua Scranton tuko kama tuwachezeshe au tuwaweke wanawake waanze cheza. Sababu ni timu ambayo iko huruma sana. Kwa wachezaji wetu zikiwa ndogo ni 5.
Okay.
Hizo ndio ndogo ambazo tumeamua tuwape. Lakini unajua hela ni tofauti na bure. Bure tunawapigaga sana mpaka tunawasikilia huruma. Kwao wanaku yani hivyo yani.
Ila mmechanga ngapi?
Kwa sababu wenyewe wameongea, wamesema hawana uhakika wa kutufunga. Wameweka sasa kanti. Ndio unaona sasa watu wanaongea hivyo kweli watacheza.
Hawana uhakika tu.
Hawana uhakika wa kutufunga. Ndio ni ukweli. Wanaweka ukweli, yeah. So wameweka sasa kanti. Hiyo wamesema sisi hatuna uhakika. Tulikuwa tunawaambia waweke 500.
Nasema no, hakuna uhakika.
Akasema wazee 500. Tunaweza rudia na mashuka huko.
Yeah, hapa ni kipa Lancaster na pia nimeshukuru sana no kwa huu muda wake ambao ameutenga kwa ajili ya mechi ambayo inakuja hapo next week.
Yeah. Yeah.
So mimi ni Ambrose Goligedo, hapa ni HENRI Media, tukomba tu usikose kusubscribe.